Kanisa lote nzima. Mnapokea salamu hiyo? Neno la pili ni kusema kwamba kisha kazi zote za jamii pamoja na kazi za wazee, mapastori wote tutakuwa fasi moja pamoja na watu wa fedha, tutajadili machache yaliyo hapo. Kisha kazi zote za kikao, mapastori wote pamoja na watu wa fedha tutakutana ili tujadili mambo machache. Na neno la mwisho ni neno ambalo tumeacha pale jana kujulisha kanisa. Kuna muda mrefu ambao watu wa madibisho walienda kutumika kazi, ile kazi yenye tunaita Nyarugusu TV, yaani ile YouTube ya kanisa. Tunapenda kujulisha kanisa kwamba ile YouTube ya kanisa imekwisha kutimiza vigezo, yaani vigezo vimetimilika ya wale watu ambao tulikuwa tukiombwa watu 1000. Kwa hizo simu zote za Android za watu 1000 zilienda kujaza ama kutimiza vigezo kwa ile YouTube ama Nyarugusu TV. Kwa leo maendeleo ni kama kwa kuanza kuvuna, wanatuomba tutafute mtu mwaminifu ambaye atakuwa akipokea mazao kwenye akaunti yake huko USA au Marekani. Tuchague mtu mwaminifu atakaye kuwa anapokea zile pesa za YouTube ya kanisa ya jimbo la Nyarugusu, kisha yeye atakuwa anatutumia. Huko kuna watu wetu wengi. Wakati tulikuwa kwenye conseil d'administration, kuna majina yaliyopendekezwa, ila hata kwa leo tungali tunachambua chambua yale majina tuone katika akaunti ya mtu gani ambaye watakuwa wakitumia yale mazao, kisha naye anatutumia huku. Tunapenda tujulishe kanisa kwa sababu ni kazi ya kanisa, ni kazi ya kanisa. Nikikumbuka vitu vyote vimekwisha kamilishwa. Ilikamilishwa asilimia ambayo zitakuwa zikitoka kwenye jimbo kushuka kwenye masection. Wakakamilisha asilimia ambayo inaweza kutoka kwenye section, ikiwa section ina ingine YouTube huku inapandisha mazao huku kwenye jimbo. Hivyo vyote vilienda kujadiliwa na watu wote wakakubaliana. Hiyo ni habari ambayo tuliacha pale jana ili tujulishe kanisa kwa kazi hiyo ambayo imeenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwaza ya kwamba katika saa hii tutaenda kuanza kazi za majamii. Kwa kazi za majamii, pale jana tulisoma ya kwamba kuna jamii mbili. Kuna jamii